Kuna maumivu ambayo hayana jina. Kuna machozi ambayo yakitoka hayaloi shavu, bali yanachoma moyo kama tindikali. Jina langu ni Zuhura. Leo nimesimama mbele ya kaburi pacha, nikitazama udongo mwekundu uliomeza kila kitu nilichokuwa nacho duniani. Lakini kabla hatujafika hapa kwenye mavumbi, nirudisheni nyuma masaa machache tu kabla ya dunia yangu kupasuka vipande vipande. Ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 15. Harufu ya pilau ilikuwa imetanda kote nyumbani kwetu. Mama alikuwa jikoni akicheka, sauti yake ikiwa kama mziki wa mahaba masikioni mwangu. Baba mzee Mwakipesile alikuwa amekaa sebleni akipiga pasi suti yake ya kijivu. Leo ilikuwa siku yangu kubwa, mahafali ya kumaliza darasa la saba. Zuhura mwanangu, mama aliniita huku akifuta mikono yake kwenye kanga. Alinishika mabega na kunitazama kwa macho yaliyojaa fahari. Leo unakwenda kuanza safari mpya. Kumbuka, mimi na baba yako ndio nguzo zako. Hatutakuacha kamwe. Ah, ahadi za wanadamu. Maskini mama hakujua kuwa kauli hiyo ilikuwa ndio agano lake la mwisho kwangu. Tulienda shuleni. Nilikuwa binti mrembo kuliko wote siku ile. Nilivaa gauni langu la rangi ya pinki nikiwa na tabasamu ambalo lilidhani dunia ni mahala salama. Wakati napewa cheti changu, nilimtazama baba akipiga makofi kwa nguvu na mama akifuta machozi ya furaha. Tulikuwa na furaha, furaha ile ya hatari inayotangulia dhoruba. Tulirudi nyumbani saa 12 jioni tukiwa tumechoka, lakini wenye nyuso za nuru. Baba alisema, Zuhura, leo lala mapema mwanangu. Kesho asubuhi tutakaa tuzungumzie zawadi yako ya kwenda sekondari. Nilikwenda chumbani kwangu, nilivua ile suti ya mahafali na kuitundika kwa uangalifu. Usingizi ulinichukua haraka, nikiota ndoto za kuwa daktari, nikiota ndoto za kuwajengea wazazi wangu nyumba ya kifahari. Ghafla katikati ya usiku nilishtuliwa na kitu cha ajabu. Sio sauti ya ndege, bali ni sauti ya kitu kinachopasuka. Kisha harufu nzito ya moshi. Nilifungua macho. Chumba changu kilikuwa kimejaa ukungu mweusi. Nilitaka kupiga kelele, lakini koo langu likakauka hapo hapo. Nilikimbilia mlangoni. Nilipofungua tu, miale ya moto iliruka kama mazimwi yenye njaa yakitaka kunimeza. Nyumba yote ilikuwa inateketea. Baba, mama, nilipiga kelele, lakini sauti yangu ilimezwa na mungurumo wa moto. Nilifika sebuleni kwa kutambaa. Nilimwona baba akijaribu kuvunja mlango wa chumba cha mama ambao ulikuwa umeangukiwa na boriti la moto. Zuhura, kimbia nje, toka nje mwanangu, baba alipiga kelele huku mikono yake ikianza kuungua. Hapana baba, siwezi kukuacha. Nenda, alinipush kwa nguvu kuelekea mlangoni. Wakati nageuka kumtazama kwa mara ya mwisho, nikaona dari nzima ya nyumba ikianguka juu yake na juu ya chumba cha mama. Sauti ya mwisho niliyoisikia ilikuwa ni ya mama akiniita jina langu kwa uchungu, Zuhura. Kisha ukimya mkuu ukatawala. Moto uliendelea kucheza densi ya mauti juu ya miili ya watu walionipenda kuliko chochote. Nilijikuta nipo nje nikiwa nimepiga magoti kwenye nyasi zenye umande, nikitazama nyumba yetu ikigeuka jivu. Majirani walikuja wakipiga kelele, wakimwaga maji ambayo yalikuwa kama tone la mchozi kwenye jangwa la moto. Hapo ndipo nilipopoteza sauti yangu. Nilitaka kulia, nilitaka kupiga yowe, lakini hakuna sauti iliyotoka. Nilikuwa hai, lakini roho yangu ilikuwa imeteketea ndani ya ule moto. Alfajiri ilipofika, nikiwa nimejifunika blanketi lililojaa vumbi la majivu, nilimwona shangazi yangu Mwanahawa akishuka kwenye gari. Hakuja kunikumbatia, hakuja kunifuta machozi. Alisimama mbele ya mabaki ya nyumba yetu, akatazama sanduku la chuma la baba lililokuwa limeungua kidogo, kisha akanitazama mimi kwa jicho la chuki. Haya basi, yameshatokea, alisema kwa sauti ya baridi kama barafu. Futa hayo makamasi. Kuanzia leo utajua kuwa dunia haina baba wala mama. Twende. Hapo ndipo nilipojua kuwa mateso ya moto yalikuwa yameisha, lakini mateso ya binadamu ndio kwanza yalikuwa yanaanza. Safari ya kuelekea nyumbani kwa shangazi Mwanahawa ilikuwa ndefu kuliko umri wangu. Nilikaa nyuma ya gari lake la pickup nikiwa nimezungukwa na masanduku machache yaliyookolewa kwenye moto. Kila gurudumu lilipogusa shimo, nilisikia uchungu kifuani mwangu. Nilitaka kupiga kelele, nilitaka kumuita mama, lakini koo langu lilikuwa limefunga kufuli la chuma. Sauti yangu ilikuwa imezikwa pamoja na majivu ya nyumba yetu. Tulipofika kwenye kijiji cha mbali, mbali na mji nilouzoea, gari lilisimama mbele ya nyumba ya udongo iliyochakaa. Harufu ya umaskini na ukatili ilitanda hewani. Shangazi Mwanahawa alishuka, akajinyoosha, kisha akaja upande wangu. Hakunishika mkono, alinigonga bega kwa nguvu. Shuka, unadhani hapa ni hoteli ya baba yako aliyekufa? Shuka ubebe hayo masanduku ingize ndani. Sauti yake ilikuwa na ukali wa wembe. Nilitetemeka. Nilijaribu kubeba sanduku kubwa la baba, lakini nguvu zangu za mtoto wa miaka 13 zilikuwa zimeisha. Nilianguka chini na sanduku likaanguka upande. Oho, unaanza uvivu? Shangazi aliruka na kunishika sikio. Sikiliza wewe kijusi cha moto, hapa kwangu hakuna mlemavu. Kama huwezi kuongea, mikono yako iweze kufanya kazi. Hapa unakula kwa jasho, sio kwa kulia machozi ya mamba. Usiku ule sikulala kitandani, nilipangiwa kulala jikoni kwenye mkeka uliotoboka toboka, pembeni ya majivu ya mkaa. Baridi ya usiku ilikuwa inachoma mifupa yangu, lakini baridi ya maneno ya shangazi ilikuwa mbaya zaidi. Siku iliyofuata mateso yalianza rasmi. Kabla jua halijachomoza, nilikuwa nimeshabeba ndoo ya lita 20 kichwani kwenda mtoni. Mto ulikuwa mbali, kilomita 3 kwenda na kurudi. Kila hatua niliyopiga niliwaona wazazi wangu wakinitabasamu, nikikumbuka jinsi baba alivyokuwa ananibeba mabegani nisichoke kutembea.
Sasa niko peke yangu na dunia haina huruma. Niliporudi kutoka mtoni, nilikuta watoto wa shangazi Salma na Hamisi wamekaa mezani wanakunywa chai ya maziwa na mkate wenye siagi. Mimi niliwekewa kikombe cha chai ya moto yenye chumvi na kipande cha muhogo mbichi uliokuwa umeanza kuoza. "Mama, kwa nini huyu bubu anakaa hapa?" Salma aliuliza huku akinitupia ganda la mkate usoni. "Ni mtumwa wenu mpya," shangazi alicheka kicheko cha kishetani. "Baba yake alikufa na deni langu. Sasa huyu atalipa kwa kufanya kazi hadi afe." Deni? Baba hakuwa na deni. Baba alikuwa mtu mwema, mfanyabiashara mdogo aliyejituma. Nilijua shangazi anasema uongo ili kuhalalisha ukatili wake. Nilitaka kumwambia, nilitaka kumtolea uvivu, lakini ulimi wangu ulikuwa mzito kama jiwe. Nilikwenda nyuma ya nyumba kufanya usafi. Machozi yalinileleka bila sauti. Nilitazama mikono yangu iliyoanza kupata malengelenge. Hapo ndipo nilipoona kitu kikigusa ukuta wa nyumba. Alikuwa ni kijana mmoja aliyevaa nguo zilizochanika, lakini machoni pake palikuwa na mwanga wa tofauti. Alikuwa Simoni. Simoni, kijana wa jirani aliyekuwa akichunga mbuzi. Alikuwa akinitazama kwa huruma ambayo sikuwahi kuiona kwa binadamu mwingine tangu moto ule utokee. Alinyoosha mkono akanipa tunda la porini lililoiva. "Usilie," alisema kwa sauti ya kunong'ona. "Mungu anaona kila chozi la yatima." Hayo yalikuwa maneno ya kwanza ya faraja kuyasikia katika gereza lile la shangazi Mwanahawa. Lakini furaha ile haikudumu. Ghafla sauti ya shangazi iliunguruma kutoka ndani. "Zuhura, mbona usafishi banda la nguruwe? Utakula fimbo leo." Nilikimbia kuelekea kule, nikimwacha Simoni akinitazama kwa huzuni. Sikujua kuwa Simoni angekuja kuwa mshumaa pekee kwenye giza langu. Lakini pia sikujua kuwa upendo wake kwangu ungemgharimu maisha yake baadaye. Siku ziligeuka kuwa wiki na wiki kuwa miezi. Maisha yangu katika nyumba ya shangazi Mwanahawa yalikuwa kama kifungo cha nje. Kila alfajiri niliona nimepoteza sehemu nyingine ya utu wangu. Mikono yangu iliyokuwa laini sasa ilikuwa migumu kwa sababu ya kukata kuni na kufua mikono yangu iliyokuwa laini sasa ilikuwa migumu kwa sababu ya kukata kuni na kufua milima ya nguo za watoto wa shangazi. Mikono yangu iliyokuwa laini sasa ilikuwa migumu kwa sababu ya kukata kuni na kufua milima ya nguo za watoto wa shangazi ambao walikuwa wananicheka kila nilipopita. Sauti yangu haikurudi. Kila nilipojaribu kutoa sauti, nilihisi koo langu likibana, kana kwamba lile boriti la moto lililoangukia chumba cha wazazi wangu bado limekalia sauti yangu. Lakini katikati ya miiba hiyo, ua moja lilianza kuchanua. Simoni. Kila siku saa 11 wakati nikitoka mtoni, Simoni alikuwa akiningoja chini ya mti mkubwa wa mwembe ule uliopo mpakani mwa shamba la shangazi. Hakuniona kama yule bubu mchafu, bali aliniona kama Zuhura. Siku moja alikuja na ubao mdogo na chaki. Alitabasamu na kuandika, "Zuhura, kama huwezi kuongea kwa mdomo, tutatumia mikono. Mimi nitakuwa sauti yako." Alianza kunifundisha lugha ya ishara, Alinishika mikono yangu migumu kwa upole, akanionyesha jinsi ya kusema mama, baba na naumia. Wakati nikifanya ishara ya kusema mama, machozi yalinilenga. Simoni hakunicheka. Alichukua kitambaa chake kilichochanika na kunifuta machozi, huku akisema kwa sauti ya chini, "Usilie Zuhura, siku moja utatoka hapa." Lakini furaha yetu ya siri ilikuwa inatazamwa na macho ya kijicho. Salma, mtoto wa kwanza wa shangazi, alikuwa akituchungulia nyuma ya vichaka. Siku hiyo niliporudi nyumbani, nilikuta shangazi Mwanahawa amesimama mlangoni akiwa ameshika fimbo ya mti wa mwarobaini. Uso wake ulikuwa na hasira ya kutisha. "Kumbe una muda wa kucheza na huyo mchungaji mbuzi," aliunguruma. "Unajifanya mrembo wakati wewe ni yatima usiye na mbele wala nyuma." Alinishika nywele na kuniburuza hadi katikati ya uwanja. Alianza kunipiga fimbo bila huruma. Kila fimbo ilipotua kwenye mgongo wangu, nilitamani kupiga kelele. Nilitamani kuomba msamaha, lakini kinywa changu kilibaki wazi bila kutoa sauti. Maumivu ya mwili hayakuwa kitu kulinganishwa na maumivu ya kutoa kilio cha ndani kinachoshindwa kutoka nje. "Kuanzia leo hutaenda tena mtoni," shangazi alinihitimisha huku akitupa fimbo chini. "Utakuwa unafanya kazi hapa ndani ya nyumba, na Simoni akisogea hapa nitamuua." Usiku ule nilijikunyata jikoni. Baridi ilikuwa kali na vidonda mgongoni vilikuwa vinanichoma. Nilikumbuka jinsi mama alivyokuwa ananipaka mafuta nikiumia kidogo tu kidoleni. Sasa mwili wangu wote ulikuwa na vidonda na sikuwa na wa kunipaka hata maji. Niliangalia kupitia tundu la ukuta wa jikoni. Nilimwona Simoni amesimama kwa mbali akitazama upande wa nyumba yetu. Alinyoosha mikono yake na kufanya ishara niliyokuwa nimejifunza mchana ule. Alifanya ishara ya usikate tamaa na kupenda. Moyo wangu ulipasuka. Upendo ulikuwa unakuja wakati ambapo nilikuwa naumia zaidi. Sikujua kuwa shangazi Mwanahawa alikuwa anapanga kitu kibaya zaidi. Mpango wa kuniondoa kabisa kijijini hapa ili auze kiwanja cha baba yangu mjini, kiwanja ambacho alijua mimi ndiye mrithi pekee. Usiku ulikuwa wa baridi kali na vidonda vyangu vya fimbo vilikuwa bado vinaloa damu. Nikiwa nimejinyoosha kwenye ule mkeka wangu wa jikoni, nilisikia sauti za watu wakizungumza sebuleni. Sio sauti za kawaida, zilikuwa sauti za njama. Nilitambaa taratibu hadi kwenye ufa wa mlango wa mbao unaotenganisha jiko na sebule. Kwa jicho langu moja nilimuona shangazi Mwanahawa amekaa na mwanaume mmoja mtanashati aliyevaa suti nyeusi na miwani ya giza. Kwenye meza kulikuwa na bahasha nene ya rangi ya kaki. "Huyu binti ni mzuri, Mwanahawa," yule mwanamume alisema huku akichezea pete yake ya dhahabu. "Lakini umeniambia haongei, hilo linaweza kupunguza bei sokoni." Shangazi alicheka, kicheko kilichonifanya nisisimke nywele za mwili. Hapo ndipo faida ilipo. Bwana Musa hawezi kupiga kelele, hawezi kutoa siri na hawezi kusema yeye ni nani. Ni kama mdoli wa nyama, unafanya naye utakalo, yeye ni kimya tu. Moyo wangu ulisimama. Walikuwa wananizungumzia mimi, walikuwa wanajadiliana kuniuza kama bidhaa, kama gunia la mahindi.
Sawa, Bwana Musa alisema huku akisogeza ile bahasha nene kuelekea kwa shangazi. Hizi hapa ni milioni 5, nusu ya malipo. Kesho asubuhi saa 11 gari langu litakuwa hapa kumchukua. Hakikisha amevaa vizuri, asionekane kama ombaomba. Shangazi alizipokea zile pesa kwa pupa. Macho yake yalikuwa yakimelemeta kwa tamaa. Usiwaze, nitamfunga kamba akijaribu kutoroka. Na kuhusu lile shamba la kaka yangu kule mjini, hati zote nimeshazipata. Huyu binti akishatoweka hakuna atakayekuja kuuliza urithi. Nilirudi nyuma kwa mshtuko, nikaangusha kikombe cha bati kilichokuwa karibu yangu. Ni nani huyo? Shangazi alipiga kelele akisimama kwa haraka. Nilijitupa kwenye mkeka na kujifanya nipo kwenye usingizi mzito. Alikuja jikoni akanipiga teke la mbavu kunihakikishia kama nimelala. Niliumia, lakini nilijizuia hata kutoa hewa ya uchungu. Alipotoka nilibaki nikitetemeka. Nilijua nina masaa machache tu kabla ya kuuzwa. Nilitakiwa kutoroka, lakini niende wapi? Sina mama, sina baba na sauti yangu imepotea. Nilikumbuka ishara ya Simoni, usikate tamaa. Nilisubiri hadi walipoanza kukoroma. Nilitoka nje kupitia dirisha dogo la jikoni. Giza lilikuwa nene na miguu yangu ilikuwa haina viatu. Nilikimbia kuelekea kwenye lile shamba la mbuzi ambapo Simoni hupumzika usiku. Nilikuwa nalia bila sauti, machozi yakichanganyika na umande wa usiku. Simoni, Simoni, nilitamani kumuita, lakini midomo yangu ilitoa tu hewa ya baridi. Nilimkuta Simoni amelala kwenye kibanda cha nyasi. Alipoamka na kuona hali yangu, macho yaliyovimba na kutetemeka kwangu, alijua kuna jambo baya. Zuhura, nini kimetokea? Aliuliza kwa mshtuko. Nilianza kufanya ishara za mikono kwa haraka, mikono yangu ikitetemeka. Wananizungumzia pesa, gari, wanataka kunipeleka mbali. Simoni alishika mikono yangu ili kunituliza. Macho yake yakajaa hasira na huruma. Zuhura, sikiliza. Sitakubali wakuchukue, lakini mimi ni maskini. Sina nguvu ya kupigana na hao watu wa mjini. Inabidi utoroke sasa hivi. Nenda mjini, mtafute rafiki wa baba yako niliyemsikia akitajwa, mzee mmoja anaitwa Juma. Yeye anaweza kukusaidia. Lakini nitafikaje? Niliashiria mikono yangu huku nikionyesha hofu ya giza. Simoni alivua mkufu wake mdogo ambao aliokuwa amevaa shingoni na kunivika. Huu utakukumbusha kuwa siko mbali nawe. Kimbia Zuhura, kimbia kuelekea barabara kuu. Panda lori lolote la mkaa. Mimi nitabaki hapa kuwapoteza maboya wakikufuata. Wakati naanza kukimbia, niligeuka kumtazama Simoni kwa mara ya mwisho. Alikuwa amesimama pale, kijana mdogo anayejaribu kuwa shujaa katika dunia ya majitu makatili. Sikujua kuwa kumwacha Simoni pale kulikuwa ni kumwachia mauti yenyewe. Shangazi Mwanahawa asingesamehe mtu yoyote aliyemzuia kupata zile milioni 5.